Bari safari na ibatumite apology. Bonde batumite apology. Na senator ari safari natumite apology. Kankwenda bumenya atongeria betu bonthe twinabo nontu betikitie no mwanka twikire inya ana biashara betu akina mama baraba ina mashinani bagie ganto batethie mĩciĩ yao tukurie nthiguru yetu na iu nio ngũĩ turetete gũkũ Meru Town today. Nataka niseme hivi, mnajua ya kwamba wakati tulikuwa tunaomba kura, munisikize vijana, wakati tulikuwa tunaomba kura, mwenye hiyo jeshi aitulize, ni jeshi yetu, lakini kidogo punguze sauti, tutaongea baadaye. Nataka niseme wakati wa kampeni tuliongea mambo ya bodaboda, mama mboga, si ni kweli? Wachuuzi, watu wadogo wadogo. Na kwa ile miaka miwili ambayo Rais William Ruto amekuwa katika uongozi, tumekazana sana ili kujaribu kuinua mambo ya kiuchumi, ili kupunguza gharama ya maisha, na kuna ile hatua tumepiga na hata ile bado hatujafikia. Tuko na imani katika miaka miwili na nusu ijayo tutakuwa tumefikisha uchumi wetu mahali tungetaka ifike. Mnajua ya kwamba 2022 shilingi ya Kenya ilikuwa weak, ilikuwa hafifu. Shilingi moja ilikuwa inabadilishwa, yani dola moja ilikuwa inabadilishwa 165, 167 shillings. Leo hii dola moja ni 127, 128, 129. Shilingi ya Kenya imepata nguvu. Hivi mwananchi, gharama ya maisha isisumbue sana, isimfinye sana. 2022